Last time tulikuwa tumefika Genesis ngapi? Tulikuwa tumefika Genesis? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitafundisha Genesis 7, the floods, the beginning of the floods. Bwana asifiwe. Genesis 7:1 nasema, the Lord then said to Noah, go into the ark, you and your whole family, because I have find you righteous in this generation. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu aliamua kuokoa Noah peke yake hapo? Kwa sababu Noah ndio mtu ambaye alipatikana mwenye haki mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Noah pekee ndiye alipatikana kwa wakati huo. Noah pekee ndiye mtu aliyepatikana mwenye haki machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mwenye haki machoni pa Mungu, hata kama Mungu anataka kuangamiza watu na uko pamoja na wao, Mungu atakuokoa, atakutengenezea njia ambayo utaipitia, kwa maana wewe ni mwenye haki wa Mungu. Bwana asifiwe. Pia hapo tunapata kujua kwamba salvation is personal. Salvation, wokovu ni wa mtu binafsi. Hakuna mtu ambaye atakuja aokoke kwa ajili yako. Salvation is for personal. Bwana asifiwe. Na pia salvation inaweza extendiwa hadi kwa household. Bwana asifiwe. Ukiwa umeokoka kwa jamii yenu, unaweza simama kwa ajili ya kuokoa jamii yenu. Bwana asifiwe. Itaextendiwa kwa sababu wakati wa Noah Mungu alitaka kuharibu. Mungu aliona dunia imekuwa na dhambi kwa wingi sana. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo dunia ilikuwa na dhambi, Mungu akaona ni jinsi gani niliumba hawa watu kwa mikono yangu. So hawa watu wamekuja wamegeuka, wanafanya mambo yasiyonifurahisha, wanafanya mambo ambayo ni chukizo mbele zangu. Mungu akakasirika, akasema nitaangamiza. Bwana asifiwe. Na katika hiyo kuangamiza akapata mtu mmoja mwenye haki. Bwana asifiwe. So kwa familia yako, kama wewe utapatikana kuwa mwenye haki katika jamii yako, Bwana asifiwe, Mungu ataokoa jamii yako kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Ukirudi hapo juu utapata dhambi. Hii dhambi ni wana wa Mungu walioshuka duniani wakaona wana wa wanadamu ni wazuri. Biblia inasema hivyo, waliona wana wa wanadamu ni wazuri na wakasema hatuwezi waingilia tukiwa katika mwili wa kiroho, lazima tutafute mwili tuwaingilie. Ndio maana wakazaa majitu. Bwana asifiwe. So hapo kitu tunajifunza ya kwanza, salvation is personal. Na ukipatikana umeokoka, ukipatikana umeokoka kwa jamii, utaokoa jamii yako. Bwana asifiwe. Genesis 7:2-3. Take with you 7 pairs of every kind of clean animal, 1 pair of every kind of unclean animal, as 7 pairs of every kind. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu aliambia Noah achukue hao wanyama? Aliwachukua kwa sababu ya sacrifice. Bwana asifiwe. Ili baada ya mafuriko, baada ya floods, Noah atachukua hao wanyama awatoe sadaka mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Genesis 4, 7, 4. The seventh day from now I will send rain on the earth for 40 days and 40 nights. And I will sweep from the face of the earth every living creature I have made. Bwana asifiwe. Siku ya saba, ukifuatilia kwa Biblia, 7 is a number of completion. Bwana asifiwe. Number of completion. God created heaven and earth. Alitumia 7 days. Bwana asifiwe. It's a completion number. Bwana asifiwe. 40 is a number of testing or judgment. Bwana asifiwe. 40 in the Bible is a number of judgment or testing. Bwana asifiwe. So Mungu alikuwa anajaribu, alikuwa anahukumu ulimwengu, kwa maana alipata ulimwengu umemuasi. Bwana asifiwe. Na Mungu alipea watu time ya kutubu. Bwana asifiwe. Hizi 7 days kabla flood zijakuja, kabla mvua ijaanza kunyesha, hiyo ilikuwa time ya watu kurepent. Ilikuwa time for repentance. So watu wakakataa, but watu hawakurepent, hawakukubali kutubu. Kwa hivyo ndio maana dakika ya mwisho, wakati ambapo mvua ilianza kunyesha, Mungu mwenyewe ndiye alifunga akaenda na kifunguo. Bwana asifiwe. So 40 days is a number of judgment. 7 days, 7 is the number of completion. Bwana asifiwe. And these 7 days were days given by God. It was like it was 7 days given by God for people to repent, but people did not repent. Bwana asifiwe. Genesis 5. And Noah did all that the Lord commanded him. Noah alifanya kila kitu ambacho Mungu alikuwa amemwagiza. Hiyo inaonyesha kitu ya kwanza, obedience. Lazima ukuwe obedience. Ukikuwa ukiobey, Noah aliobey, ndio maana alifuata everything that God said. Bwana asifiwe. Hata measurement za hiyo ark, Mungu mwenyewe ndiye alipeana hizo measurement. Alipeana hizo measurement na Noah alifanya exact vile Mungu alikuwa anataka. Bwana asifiwe. Hiyo unaweza enda kusoma Hebrews 11:7. Call this to faith. Hiyo ni yani imani. Noah alikuwa na imani. Imani kwa kila kitu ambacho Mungu alikuwa anamwagiza. Alikuwa na imani ya kwamba itatimia. Bwana asifiwe. Kitu kingine, Noah aliamini Mungu. Noah believed God when nothing was visible yet. Bwana asifiwe. Noah aliamini Mungu hata kama bado hata kama hakuna kitu yenye alikuwa anaona, alimwamini Mungu. Bwana asifiwe. Genesis 7, 6, 5. 6 to 9. And Noah was 600 years old when the flood of water was upon the earth. And Noah went in, and his son and his wife, and his son's wife with him into the ark because of the waters of the flood. Of clean beasts and of beasts that are unclean and are not clean, and are fowl, and everything that creeps upon the earth. When there went in two and two unto the Noah into the ark, the male and the female, as God commanded. Bwana asifiwe. The beast in the Bible, the beast means, maana ya jina beast inamaanisha ni mtu ambaye hajamjua Mungu. Huyo ni beast in the Bible, according to the Bible. Whenever you see the Bible written beast, it means a person who does not know God. Bwana asifiwe. So Noah akaingia kwa ark, yeye pamoja na watoto wake na mke wake na wake wa watoto wake. Alifanya kila kitu jinsi Mungu alivyomwagiza afanye. Bwana asifiwe. Hii inaonyesha neno la Mungu haifai uongeze jambo lolote. Kwa maana ukiongeza kitu yoyote kwa neno la Mungu, ukiongeza neno lolote, hata kama imesema usifanye, we wacha, usiongeze. Kwa maana ukiongeza, ukifuatilia, ukianza pale mwanzo, kitu yenye ilifanya tujipate kwa dhambi, Eve aliongeza neno kwa amri ambayo Mungu alipeana. Bwana asifiwe. Hiyo kuongeza ndio inaleta dhambi, ndio inaleta ulimwengu wote, ndio impelekesha ulimwengu wote kwa shida hii. Bwana asifiwe. Genesis 7, 12, 10 to 12. And it came to pass after 7 days, the waters of the flood were upon the earth. In 600 years of Noah, in 600 year of Noah's life, in the second month, the seventh day of the second of the month, the same day were all the foundation of the great deep broken up, and the windows of heaven opened, and the rain was unto the earth for 40 days and 40 nights. Bwana asifiwe. Hiyo ni judgment. Rain, it was judgment. Mungu alitumia maji kuhukumu ulimwengu. Bwana asifiwe. Kuhukumu ulimwengu kwa sababu ulimwengu ulikuwa na dhambi. Bwana asifiwe. So water come from above and below. Bwana asifiwe. Wakati wa hapo zamani maji, mvua ilikuwa inanyesha inatoka juu, maji ilikuwa inatoka chini. Bwana asifiwe. Ndio Biblia imesema Mungu akafungua madirisha ya mbinguni. Bwana asifiwe. Hizo madirisha mvua ikanyesha sasa, ndio mvua ikaanza kunyesha. Bwana asifiwe. Hiyo utasoma Genesis 1:6-8. The waters above and the waters below, the expense are returned, creation to being unmade. Bwana asifiwe. Ilirudisha ulimwengu upya. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu alimubakisha Noah ili Noah aanzishe generation nyingine. Bwana asifiwe.
The flood is both judgment and rest and restart. Bwana asifiwe. Hiyo flood ilikuwa judgment na kurestart ulimwengu. Bwana asifiwe. Mungu alianzisha tena ulimwengu. Kama wewe wakati unakuwa na simu, simu imejaa, unairestart, unaianzisha upya. So Mungu alitumia floods as a means of restarting the earth. Bwana asifiwe. Chaos return so order can be reestablished. Bwana asifiwe. Hiyo dhambi ilipotea, ndio sasa nini? Ndio order tena irudi. Ndio order ambayo Mungu alikuwa amepanga irudi tena. Bwana asifiwe. Genesis 13 to 6, 7, 13 to 16. Noah and his wife, his son, their wives, and all animals entered the ark. Bwana asifiwe. The Lord shut him in. Bwana asifiwe. God closed the door. Bwana asifiwe. Hii inaonyesha hata kama tuseme hiyo wakati kulikuwa na mchafuko, watu walikuwa wanatenda dhambi, dhambi ilikuwa imechukuliwa kama kitu ya kawaida. Bwana asifiwe. So Mungu akatoa Noah kutoka kwa hiyo dunia ambayo walikuwa wanatenda dhambi, akamwingisha kwa ulimwengu ingine. Bwana asifiwe. Ulimwengu ambaye hakuna dhambi. Bwana asifiwe. So ndio akaanza kujaji hawa. Yaani Mungu alihifadhi Noah, alimlinda. Bwana asifiwe. Alimlinda kutoka kwa hiyo mabaya. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu akafunga mlango. Mungu akifunga mlango hakuna kitu yenye itaingia. Bwana asifiwe. Once God close it, no one else can open it. Bwana asifiwe. Nimewambia Mungu akishafunga hakuna mtu mwingine anaweza fungua. Bwana asifiwe. Salvation is secure once you are in, but the windows to enter is closed. Bwana asifiwe. Yaani wokovu ni mzuri ukiwa ndani. Bwana asifiwe. Ukiwa ndani ya wokovu uko safe, uko yani umewekewa security. Bwana asifiwe. But the windows of entrance is closed. Lakini dirisha za kuingia wakati ambapo uko kwa wokovu, dirisha za kuingia mtu mwingine kuingia. Sasa ndio maana Mungu alifunga milango mtu mwingine asiingie, kwa maana walikataa. Aliwapea time ya kurepent, wakakataa kurepent. Mungu mwenyewe akafunga. Bwana asifiwe. Sasa hakuna mtu kuingia tena. Bwana asifiwe. Genesis 7:17-24. Bwana asifiwe. The water raised for 40 days, covered the mountain and everything outside the ark dies. Only Noah and those with him survive. Bwana asifiwe. The judgment is totally. Bwana asifiwe. Hukumu ishafanyika. Bwana asifiwe. Yaani sasa hukumu imefanyika maana maji imejaa. Na tulisema, nilimwambia maji ilitumika kama nini? Hukumu. Bwana asifiwe hiyo wakati. So hukumu ishafanyika. So wale ambao walikuwa nje ya wokovu wameangamia. Bwana asifiwe. Sin has consequences. Bwana asifiwe. Dhambi iko na mshahara wake. Bwana asifiwe. So wale watu walikataa kutubu, wangetubu wangeingia kwa wokovu. Na kuingia kwa wokovu ilikuwa kuingia kwa ark ambayo Noah alikuwa amejenga. So walikataa, kukataa kutubu, ndio maana hukumu ikatendeka. Bwana asifiwe. But the ark holds God's presence, life through judgment. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ark ambayo Noah alijenga ndio ilikuwa imebeba, ilikuwa tu imebeba uhai. Bwana asifiwe. So hiyo ni kama Sisi vile tunaingia kwa kanisa, tunasema kanisa imebeba uhai. Bwana asifiwe. Yesu ako na uhai. Bwana asifiwe. So wakati wa Noah, ark ndio ilikuwa kama Yesu ambaye ilikuwa imebeba uhai wa binadamu. Bwana asifiwe. This is God's judgment on the corruption, on a corrupt world, but only His grace in saving Noah. The flood is a reversal of the creation, making way for a new start. Bwana asifiwe. Genesis 8:9. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa tu njia ambayo Mungu alitumia kuhukumu ulimwengu ambayo ilikuwa imechafuka. Bwana asifiwe. Ulimwengu ulikuwa umechafuka. Haukukuwa, yani ilikuwa kufanya dhambi ni kitu cha kawaida. Unafanya ujifichi, unafanya tu hadharani watu wakuone. Lakini sasa Mungu akaamua kurestart kutumia floods. Bwana asifiwe. So Mungu alirestart ulimwengu kutumia floods. So Noah, wakati ambapo Mungu alisave Noah, Mungu kusave Noah, alimsave ili aanzishe generation nyingine ambayo hiyo generation itakuwa blameless. Bwana asifiwe. Hiyo generation ambayo haitakuwa na dhambi, generation ambayo itakuwa blameless. Bwana asifiwe.